Cha kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru baraza la sanaa, namshukuru pia waziri wangu, namshukuru pia naibu waziri. Kikao kilikuwa kizuri kweli, wametusikiliza. Kila msanii amesikilizwa kwa hoja yake. Unajua zile sawa tumekosea, lakini hakuna mtu ambaye alikosea kwa makusudi, yani kwamba nilienda pale kufanya kwa makusudi, yani ni njia ya ubunifu kwenye kazi zetu imetukutana, matokeo yanatokea kama hiyo, sio unanielewa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana serikali na nasema asante, asante kwa kunifutia, kunipunguzia, kunifutia adhabu, na nitajirekebisha, sitarudia tena na sitaweza kufanya tena. Ndio maana tumepewa hii miongozo, tutakuwa tunaifuatia miongozo yetu. Kazi zote zilikuwa sio kwamba eti ndio tunatoa kazi mbaya, hapana. Ile kazi ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni video, imetoa tufunzo, ndio maana tumepewa hizi. Unaona, tumesamehewa, tumepewa hizi. Hizi zinaenda kutufunza kama katiba kwenye kazi zetu. Sasa ukitoa tena mbaya zaidi hapo itakuwa ni makusudi sasa hayo. Ndio unaweza kufungiwa, unaweza kufungiwa maisha. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi, kwa sababu sasa hivi tuna mwongozo, katiba ipo. Mimi nashukuru sana. Nawashukuru serikali, nashukuru pia, nashukuru media, nashukuru pia watu pia, nashukuru naibu waziri, nashukuru BASATA.